Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Wasikia leo tutakwenda kuongelea kuhusu akina mama wa kanisa. Tutakwenda tukutoa shauri kuhusu wamama wa kanisa. Bwana Yesu atuhurumie. Wamama wa kanisa mnatia huzuni sana. Yaani inasikitisha sana tunapoangalia picha ya wakina mama ndani ya kanisa. Inatia huzuni sana. Inatia huzuni sana tena sana. Inatia huzuni kiache. Namna jinsi ambavyo mnavyoenenda kwa hali ya kumtumikia Mungu. Inatia huzuni sana. Like akina mama kazi zao ni kuwa like akina mama kazi zao ni hali ya kufanya ya kushauria mabinti kwa njia ya kuendelea ndani ya wokovu, namna jinsi wanahitajika kutembea na Mungu. Yaani like njia kama na hizo kushauria mabinti kwa hali ya kuendelea ndani ya wokovu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini tukishangalia wakina mama wako wapi? Yaani like akina mama wa kanisa ambao wanajitolea kabisa kushauria mabinti kuendelea na kumtumikia Mungu, tutawapata wapi kwa kizazi? Bwana Yesu atuhurumie. Yaani tukishaenda tu ndani ya makanisa tu tunasikia tu tuko na kamati ya wamama wanakaa vikao. Hatuoni kazi ambazo wanazozifanya akina mama. Yaani hatuoni kazi ambazo wanazozifanya akina mama kwa hali ya kushauria mabinti. Hatuoni hayo mashauri kwa mabinti, hatuoni hayo mashauri kwa vijana. Wakina mama wa kanisa, muko wapi? Muko wapi akina mama wa kanisa? Hebu kwanza tuone jinsi mabinti jinsi tunavyo, yaani tukishangalia kwa sisi mabinti jinsi tunavyopotoka, yaani tunaharibika. Na wakina mama wa kanisa wapo ambao kuna ule uwezo wa kutushauria sisi wasichana ili tuweze kuendelea ndani ya wokovu au ili tuweze kutembea na Mungu vizuri. Akina mama wako pale ambao wanaweza kuwashauria mabinti namna ya kutembea na Mungu, namna ya kujilinda katika wokovu, lakini hao akina mama tutawapata wapi? Vikao mnafanya, lakini hatuoni kazi ambazo mnazozifanya kwa hali ya kushauria mabinti. Hatuoni mashauri yenu kwa mabinti. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ukiwa koneti like acha nilete mfano kwangu, ukikuta Bertha hakuna kiburi, hakuna dharau. Je, hasa ile dharau na ile kiburi itatoka aje usipokuja kunishauria we kama mama wa kanisa? Unakia kuta anasema eti ule Bertha anamtumikia Mungu, lakini ukishangalia tabia yake haifanani kama Mkristo. Je, hayo ndio mashauri ambayo nayo yaleta kwangu? Like inatia huzuni sana tunapoona kwa akina mama uko na ile hali ya kutetana. So lakini anapoona binti hakuna hali ambazo hazitokani na Mungu, wanakaa vikao wanaanza kumteta. Hayo ndio mashauri kwa mabinti. Bwana Yesu atuhurumie. Kazi zenu ziko wapi? Yaani inatia huzuni sana tukishaona kazi ambazo hakuna zifanya wakina mama tofauti na masengenyo, hakuna ingine kazi ambayo wanafanya ndani ya makanisa. Leo nakia kuta wanakaa vikao, wanaanza kuteta mabinti, wanaanza kuteta wapasta. Inatia huzuni sana. Like yaani akishasikia tu taarifa ya pasta fulani huko imetokea state fulani au mtu mwenye tu ambaye anajua, wanakaa vikao wanasema ule pasta usimwone tu anasimama kwa madhabahu, anakuwa hivi na hivi, au jana amechambana na mke wake. Yeah, sasa hayo ambayo mko nayoingia, mnataka sisi tujifunze nini kwenu nyinyi akina mama wa kanisa? Mnataka sisi tujifunze nini kwenu? Masengenyo nyinyi wa mama wa kanisa, yani tabia chafu ambazo mungetushauri sisi mabinti tusiwe nazo tena, ndio ziko kwenu. Mtatushauria nini? Au sisi mabinti tutajifunza nini kwenu? Bwana Yesu atuhurumie. Sisi mabinti tutajifunza nini kwenu? Tutajifunza nini kwenu? Ile hali ya kutetana iko ndani ya wakina mama wa kanisa. Mabinti nao pia wanakaa vikao wanaanza kutetana. Tutashauria, yani mtashauria wanani? Au mtakuja kutushauria nini ili tusikie? Nasi pia tutajifunza nini kwenu wa mama wa kanisa? Yaani like unakia kuta wako ndani ya kanisa, hapo hapo kanisa wanaanza kutetana. Like unaona ule. Yaani inatia huzuni sana kuona matetano ndani ya kanisa, ndani ya wakina mama wa kanisa, akina mama, yani akina mama wa kanisa na matetano. Hivyo inatia huzuni sana. Hivyo mnategemea mabinti watajifunza nini kwenu? Wavulana watajifunza nini kwenu? Yaani unakia kuta example leo ni Sunday, matetano ndani ya makanisa. Unakia kuta ikiwa kama mtu anavaa vibaya, wanaanza kutangaza, angalau ile pale kisana kana vaa. Ule mtu ajua hata kuvaa. Hivyo yani hivyo mnategemea nini? Yaani hivyo mnategemea si wasichana tutajifunza nini kwenu? Yaani inatia huzuni sana matetano ndani ya wakina mama wa kanisa. Alafu tena cha kuhuzunisha sana tena sana wakina mama wa kanisa mnavyolitia aibu kanisa. Mnavyolitia aibu kanisa. Unakia kuta huko kishakuwa iko sombe.
Ukishaenda kwa hiyo sombe utaenda kuta mama wa kanisa anakatika ndani ya like anakatika katikati anaanza cheza. Hivyo mnategemea sisi tutajifunza nini kwenye wamama wa kanisa? Bwana Yesu aturumie. Wamama wa kanisa, heshima ya kanisa kwanza iko wapi kwenu nyinyi wamama wa kanisa? Hali tu ya kudharaulisha tu kanisa, unaingia kuta so yani kushakuwa kwa sombe wanaweka sherehe ya sombe. Sasa uende kuangalia katika hiyo sherehe, uende kuingia ndani. Yaani uende kuta katikati pale mwendo kuna cheza ni akina mama wa kanisa. Anakatika viuno kabisa na anacheza muziki ya kidunia. Bwana Yesu aturumie. Heshima ya kanisa kwanza iko wapi kwenu nyinyi wamama wa kanisa? Ambao unasema eti wamama ni jeshi kubwa. Jeshi kubwa liko wapi kwa hali tu ya kudharaulisha kanisa? Yaani kwa hali tu ya kumdharaulisha Kristo. Unaingia kuta mama ambaye anasimama kwa madhabahu anahubiri. Kesho hakuna mkuta kwa kusombea na katika viuno. Kesho hakuna mkuta kwa kwenye harusi anakatika viuno ndani ya, yani inatia huzuni katikati ndani ya umati wa watu. Yaani anasema pale anaanza kucheza tena, wengine hata wanalewa kwa siri. Bwana Yesu aturumie. Wamama wa kanisa, kazi zenu ni zipi? Wamama wa kanisa, mnafunza nini mabinti ambao mnawasimamia? Bwana Yesu aturumie. Mnawafunza nini mabinti zenu? Mnasema eti sisi tuko mama wa kanisa tunashauri mabinti. Mnashauri mabinti nini ambao nyinyi wenyewe tu ila alitoa kusengenyana? Viburi viko ndani yenu nyinyi wamama wa kanisa. Bwana Yesu aturumie. Wamama wa kanisa, mnaelekea wapi? Au mnategemea mabinti? Tutajifunza nini kwenu nyinyi wamama wa kanisa? Hebu kia kunishauri eti Bertha kiburi so, yani unajua ni shauri ya Bertha moja mbili tatu ni haiko sawa kwako. Nikisha kutazama mwenyewe kwanza ni mambo ambayo yani wewe ni tabia yako wewe kama mama wa kanisa. Nitajifunza nini kwako? Bwana Yesu aturumie. Mnaelekea wapi au mnataka mabinti wajifunze nini? Bwana Yesu aturumie. Au nakia kutuma mwivu wa kanisa akisha kwa kukazi yeye mwenyewe suruali anavaa suruali ambayo inambana, nguo yake ndani na yani nguo yake ndani kuna iko inaonekana. Akina mama wa kanisa, mnatufunza nini? Yaani ukishakuwa kanisani unavaa mavazi kabisa ya heshima, lakini ukishakuwa kwa kampuni ko suruali unaenda navala mpaka nguo yako ndani yote kunaonekana. Akina mama wa kanisa mnatufunza nini? Bwana Yesu aturumie. Kwanza heshima ya Kristo iko wapi kwenu nyinyi akina mama wa kanisa? Eti wanawake ni jeshi kubwa. Jeshi kubwa liko wapi kwa litoa kudharaulisha Kristo? Bwana Yesu aturumie. Ukikuta sifa za wakina mama wa kanisa kwa hali ya masengenyo, umbea, akina mama wa kanisa inatia huzuni sana. Angalieni njia zenu. Mnawafunza nini mabinti? Tunajifunza nini kwenu? Bwana Yesu aturumie. Akina mama wa kanisa, jitengenezeni. Kwa yani unakia kutatoa kishaka ndani ya kanisa tena bila hata aibu, wanaanza kutetana, wanaanza kusengenyana ndani ya kanisa bila hata aibu, bila hata uoga hata wa Mungu. Bwana Yesu awarumie. Akina mama wa kanisa mko wapi? Tutawapata wapi akina mama wa kanisa ambao wanasimama kwa hali ya kushauria mabinti? Ewa siketi eti Bertha tayari bebea mimba kwao. Yani inatia huzuni sana. Utasikia kwa mitaani Bertha na mwendo kuna sema ni akina mama wa kanisa anaenda anatangaza habari kule kuliko yeye kuja kunishauria, lakini anaanika. Yani inatia huzuni sana. Yani kusha kuwa mkanisa ule mtoto ndio kuna pale alibebaka mimba kwa ule mtoto ambao alitoaga mimba. Hivyo mnategemea sisi tutajifunza nini kwenu? Akina mama wa kanisa na umbea. Tengenezeni njia zenu akina mama wa kanisa, na Mungu awabariki.